Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kuwepo kwa mfumo wa taarifa za elimu maskulini School Information System kunalenga kuimarisha upatikanaji wa takwimu kwa usahihi na kwa wakati uliopangwa. Ameyasema hayo katika hafla ya uzinduzi wa mfumo wa taarifa za elimu maskulini School Information System katika ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip uwanja wa ndege jijini Zanzibar.
Kuwepo kwa mfumo huu utakuwa ni nguzo muhimu katika kuyafikia malengo ya mageuzi ya elimu hapa nchini. Serikali imewekeza fedha nyingi katika sekta zote, hasa katika elimu. Tumejiwekea shabaha ya kupima mafanikio ya uwekezaji huo ambao upatikanaji wa takwimu sahihi kwa wakati ndio utakaotupa uwezo wa kujipima mafanikio tunayoyafikia. Serikali inakusudia ifikapo Januari 2025 skuli zote ziendeshwe kwa mkondo mmoja pekee, ambapo kwa sasa asilimia 67 ya skuli za msingi zinaendeshwa kwa mkondo mmoja na kwa upande wa skuli za sekondari imefikia asilimia 86. Aidha, serikali imeweka malengo ya kufuta division zero katika ufaulu wa mitihani ya taifa, ambapo kwa sasa tumepunguza kutoka wanafunzi 99 kwa mwaka 2021 na kufikia wanafunzi wanne tu kwa mwaka huu wa 2024 katika mitihani ya kidato cha sita.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Mheshimiwa Lela Mohamed Mussa amesema lengo la serikali ni kuhakikisha Wizara ya Elimu inatoa elimu kwa kutumia mifumo ya kidigitali, hivyo ni wajibu wa walimu na wahusika wote kuutumia mfumo huo ambao serikali imewekeza fedha nyingi katika utengenezaji wake.
Mheshimiwa, nia ya serikali kama ambavyo imetuelekeza Wizara ya Elimu ni kuwa na digital education. Digital education inaanzia katika takwimu kama ambavyo wamesema. Niwaombe sana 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 watendaji wa Wizara ya Elimu. Waswahili wasema mwanzo awali si hoja, hoja hatma. Tunazindua mfumo huu ambao gharama kubwa serikali imewekeza, mashirika mbalimbali yamewekeza. Tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwanza tunautumia, tunaufanyia kazi. Tumepewa vitendea kazi hivyo tuhakikishe tunavitunza na tunavitumia. Kazi ambayo iko kwenye mfumo kwa wale walimu wenzangu ni kazi za kawaida ambazo tunafanya.
Kwa upande wake, mwakilishi mkaazi kutoka shirika la Umoja wa Kimataifa linalosaidia watoto duniani UNICEF, Dr. Masud Mohamed Salim amesema mfumo wa taarifa za elimu utasaidia kuimarisha upatikanaji wa taarifa na takwimu kwa ufasaha zaidi.
UNICEF has played a key role in supporting this advancement. Since 2020, in collaboration with the Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF has been actively involved in improving the tools and methods used for data collection in schools. One of the significant milestones was the review of the data collection tools to include WASH, water, sanitation, and hygiene assessment indicators. And this initiative provided a vital regarding the WASH situation in schools, which is critical for ensuring the health, well-being, and learning conditions of students. Additionally, and more recently, UNICEF, in partnership with the Ministry of Education and Vocational Training, developed a digital attendance system. This system was designed to monitor daily attendance and track the enrollment of out-of-school children as part of a broader strategy to ensure their enrollment and retention in the education system. The success of this digital attendance system led to its expansion across all public primary and secondary school in Zanzibar. We are proud to note that this system has now been fully integrated into the school information system, providing a comprehensive platform for monitoring education-related data in Zanzibar's education system, which is a step forward towards a holistic approach to managing education data and ensuring that no child is left behind.
Ali Haji Abdallah, ASAM Online TV.